Mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, zile apartment zetu za Ukonga Madafu nao tuna mwaga zege kwa ajili ya foundation, yani msingi. Hii ni nyumba namba 1, and then tutahamia kwenye nyumba namba 2 na yenyewe tutamwaga zege la msingi. Baada ya hapo tutaanza kusimamisha nyumba moja huku tukiwa tunasubiria nyumba moja. Sasa ukaribie ndani ili niweze kukupa information kuhusiana na mikato ya hii nyumba. Uzuri wa hizi nyumba ni nyumba fulani ambazo ni very affordable, lakini pia unaweza kuzitumia kwenye matumizi mawili. Yaani unaweza ukazitumia nyumba hizi kwa ajili ya biashara, lakini pia unaweza ukazitumia kama nyumba ya kuanzia maisha, kwa sababu ni nyumba fulani ambayo inajengeka, bajeti yake ni ndogo. Kwa hiyo usiogope mdau wangu, ukitaka kujenga kitu kama hichi, hii ni project ndogo sana, na ni project ambayo ina sitting room, lakini pia ina corridor. Tumeweka corridor ili kuweka separation ya tupate hii toilet public, kama ambavyo nadhani kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa hivi vyumba tumevijenga jenga sehemu nyingi sana, na sijui kwa nini vimetokea kupendwa, labda kutokana na mfumo wake na gharama zake, watu wametokea kuzijenga sana sana sana. Kwa hiyo hii ni corridor ambayo baadaye itaweka choo kitakuwa cha public ambacho ni kile pale, na hii ndio itakuwa room yake, na ile pale ni baraza. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambazo yani ni ziko poa, ni nyumba fulani zinakaa kwenye kiwanja cha aina yoyote, kwa sababu ukubwa wa hii nyumba ni mita 7 kwa mita 5, yani urefu ni mita 7 lakini upana ni mita 5. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambazo zinajengeka kwenye kiwanja kidogo sana. Kwa mfano kama hili eneo lote, maana yake hapa kuna mita 14 kwa mita 5. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja cha mita 14 kwa mita 5 una uwezo ukajenga hivi nyumba ukapata nyumba mbili kwenye kiwanja kimoja, kwenye compound moja. Lakini pia uzuri wake ni kwamba tofali zinaingia chache sana, zinaingia tofali 1400. Yaani vitu vyake ni vidogo vidogo, kwa mtu ambaye unapata kipato cha kawaida unaweza kujenga. Na ramani yake ipo ukihitaji ramani, lakini pia ukihitaji kujengewa tunaweza tukakujengea kama ambavyo tunavyofanya kwa mteja wetu huyo hapa. Namba zangu za simu ni 0659877756. Lakini pia kuna exclusive ambayo ningependa leo nikushirikishe mdau wangu. Tumepata sehemu ambayo ina mchanga wa kutosha. Yaani huyu mteja amepata, naweza kusema amepata slope kwenye swala zima la material. Yeye alipojenga tukamshauri tuchimbe shimo la choo ili aweze kupata mchanga hapa kwa hapo. Kwa watu ambao wenye ukanda huu wa upande wa huku Kitunda Kitunda, huku Madafu, Ukonga, wana access ya kuweza kujenga lakini wasinunue mchanga. Nitakuelekeza namna ambavyo tumefanya kwa mteja wetu na ameweza kupata choo cha kisasa. Tutamjengea choo cha kisasa ambacho akijai, yani mfumo wake tunaweka bakteria, ni vile vyoo ambavyo havijai, na vikijaa maana yake tunaingia mkataba kabisa. Sasa tuelekee kwenye shimo letu la choo na uweze kuona namna gani ambavyo ameweza kupata mchanga kwa ajili ya kujengea ama kuendeleza ujenzi wake huu wa hii compound. Hili ni shimo ambalo tumelichimba kwa ajili ya maandalizi ya choo cha kisasa. Ni vyoo ambavyo havijai, yani miaka yote, miaka nenda rudi, ni vyoo ambavyo havitojaa, ni vyoo ambavyo tunavijenga. Vile vyoo ambavyo unavyoviona vinawekwa bakteria na nini, vinakuwa vina mambo mengi, na choo chenyewe kinakuwa ni kwenye mfumo huu hapa. Hiki ndio choo chetu na maandalizi ndio haya hapa ambavyo unavyoyaona. Ni choo ambacho kinatengenezwa kwa mfumo wa mawe, yani tunapanga mawe, yale mawe yananyonya maji na uchafu wote hauendi kwenye shimo, uchafu unakuwa unakaa kwenye kichemba chake, na baadaye ule uchafu unaliwa na bakteria. Kwa hiyo huwezi kukuta choo hiki kinajaa miaka yote. Kwa hiyo wadau wangu, ukihitaji pia choo cha kisasa nipigie, tutaonyesha video tukiwa tunaanza kukiandaa choo chetu mpaka tutakapokuwa tumekimaliza tutakuonyesha. Lakini pia ukihitaji pia huduma hii ya kutengenezewa choo cha kisasa nipigie kwa simu namba 0659 87 77 56. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.